Mheshimiwa Rais ameguswa sana na msiba huu wa mama yetu Anna Elisha Mghwira. Pia alieleza kuguswa kwake katika salamu ambazo alizituma kwa familia, ndugu, jamaa wa marehemu pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro katika salamu ambazo alizitoa tarehe 22 Julai 2021 mara tu tulipopokea taarifa mbaya za msiba huu. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Rais anatoa pole nyingi sana kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa, marafiki, lakini hasa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro ambao waliweza kushirikiana naye katika masuala mbalimbali ya uongozi, utawala na maendeleo katika nchi yetu. Ndugu waombolezaji, ni dhahiri kuwa kama taifa sio tu tumempoteza kiongozi, bali tumempoteza kiongozi ambaye utumishi wake umeacha alama kubwa katika taifa letu. Tumemsikia Baba Askofu Nassari akieleza, tumemsikia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akieleza. Binafsi nimepata pia heshima ya kufanya kazi kwa karibu na Mama Anna Mghwira wakati nikiwa waziri wa afya kwa kipindi cha miaka 5. Namtambua Mama Anna Mghwira kama mwanamke shupavu, hodari, mchapakazi, mnyenyekevu. Na Baba Askofu umesema jambo moja, hakuwa mlalamishi. Kama kuna tatizo, kuna changamoto, Mama Anna Mghwira anatoa suluhisho la changamoto au tatizo hii. Hakuwa kiongozi wa kulalamika, kulalamika, kulalamika. Hakika kama taifa tumepoteza kiongozi bora. Lakini ndugu waombolezaji, tunafahamu kwamba marehemu pia kama nilivyosema alikuwa mwanamke shupavu ambaye pia alikuwa na uthubutu wa kiuongozi, na kipawa hiki kilimsukuma kugombea nafasi kubwa kabisa ya uongozi katika nchi yetu mwaka 2015. Na uthubutu huo ni funzo kwetu jamii, hususan wanawake na wasichana, kwamba tunapaswa kuamini yale ambayo tunaamini kwamba ni sahihi kutenda. Tunapaswa kuota ndoto kubwa, tunapaswa kuwa tayari kusimama kidete katika kusimamia au kutetea maslahi mapana ya nchi yetu bila kujali jinsi yetu kwamba sisi labda ni wanawake. Na kwangu mimi kwa kweli nilikuwa namtazama Mama Anna Mghwira kama mwalimu wangu ambaye ameonyesha mfano bora wa kiongozi mwanamke, na unaweza kuongoza kwa staha, kwa unyenyekevu, kwa kujiamini na bila kudhalilisha mtu yoyote. Ndugu waombolezaji, kama tulivyosikia katika wasifu wa marehemu uliosomwa na mtoto wa marehemu kwamba ni dhahiri marehemu amelitumikia taifa hili kwa kufanya kazi katika taasisi mbalimbali za binafsi, za kidini na za kimataifa. Na utumishi wake katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa tumeuona katika nafasi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambapo alianza kufanya kuanzia Juni 2017 hadi Mei 2021 alipostaafu utumishi wake. Na niseme kwa kweli bado tulikuwa tunamhitaji Mama Anna Mghwira katika kuitumikia taifa letu katika nafasi nyingine. Mheshimiwa Rais amenieleza kwamba ameguswa sana. Yeye ni mmoja wa watu ambao aliwategemea angeweza kumsaidia katika majukumu mengine ya uongozi wa nchi, kwa sababu bado alikuwa ni mtu anayependa kusoma, anayependa kudadisi, anayependa kufuatilia. Lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Nimeiona barabara yetu hii. Hebu tufanye kitu kwa ajili ya kuwapa zawadi wakazi wa Manyatta. Mkuu wa mkoa nadhani umenisikia, na TARURA mkoa wa Arusha nadhani umenisikia. Tumpe mama zawadi ya kusema tunakushukuru kwa utumishi wako kwa wananchi wa Tanzania, lakini na wana Manyatta pia. Nadhani hata barabara hii tunaweza tukaita jina yake Anna Mghwira Road. Kama Arusha sijui.
Asante, nadhani mkuu wa mkoa hiyo imeshapita. Nimalize kwa kusema sisi kama serikali tutaendeleza yale mambo mema mazuri ambayo aliyaanzisha mama yetu kipenzi chetu Anna Elisha Mghwira, lakini pia tutayaenzi na kuyaendeleza yote mema ambayo aliyaanzisha. Ndugu waombolezaji, viongozi wetu wa dini, naomba tu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa tena mpokee salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia mpokee salamu za pole kutoka kwa Jumuiya ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambapo Mama Anna Mghwira alikuwa kiongozi wetu. Pole nyingi kwa familia, ndugu, jamaa, wana Kilimanjaro. Pole sana mkuu wa mkoa, najua utakosa mwalimu. Hata mimi nilikuwa namwangalia kama role model wangu, lakini naamini kina Malima na Mongella sema utakosa ile touch ya mama, sababu mwanamke alafu akiwa kiongozi kuna kitu cha uongozi cha juu ambacho utakikosa. Lakini pole nyingi kwa familia. Baba Askofu, tunakushukuru sana na viongozi wetu wa dini kwa maneno ya kutujenga, maneno ya kutupa faraja.